Taifa. Kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha kinatarajiwa kujengwa jengo la mikutano mkoani Mtwara kwa lengo la kuwawezesha wageni wanaokwenda mikoa ya kusini kufanya mikutano na kutangaza utalii uliopo katika mikoa hiyo. Uongozi wa kituo hicho umefanya ziara katika mkoa wa Mtwara kwa lengo la kutazama eneo la ujenzi huo kama njia mojawapo ya kushiriki kuongeza uchumi wa mkoa huo. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Mkoa wa Mtwara kwa kiasi kikubwa unakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa kumbi za mikutano, na hivyo baadhi ya mikutano kuahirishwa au kufanyika katika maeneo ya kumbi za shule mbalimbali. Uongozi wa kituo cha AICC cha Arusha umeliona hilo na kuamua kuomba eneo la ujenzi kwa ajili ya mikutano ya kitaifa pamoja na kimataifa.
Ni moja ya maeneo ambayo yatakuwa na mchango mkubwa sana katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo hatuwezi kujifanya hatuoni, tunaona na tunataka na taasisi yetu ishiriki katika kuwezesha Mtwara kukidhi viwango vya kimataifa, ili watakapokuwa wanakuja wageni hapa wakitaka mahali sahihi pa kufanyia mikutano pawepo. Na sisi kama taasisi ambayo inahusika na sekta hiyo tunafikiri ni wajibu wetu kuwa na maono na kwenda haraka, kwa sababu mwisho wa siku bado litakuwa ni jukumu la serikali yetu. Na sisi kama taasisi ya umma tumeona ni vizuri tukachukua wajibu huo ingali mapema.
Moja ya biashara kubwa inayofanyika miongoni mwa nchi na miongoni mwa mataifa ni swala la kuonyesha bidhaa zetu. Kwa hiyo moja ya kumbi hizi ambazo tunatarajia kuzifanya, kuna eneo la exhibitions ambayo inaweza mtu mwenye bidhaa zake za nchi za jirani au wananchi pale mahali walipo wanaweza kuja kuziona na kuzitazama, na kwa kufanya hivyo ndio wanaweza kuongeza uchumi.
Exhibition Center.
Hata hivyo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi anasema kuwa tayari mkoa umetenga eneo la ujenzi wa viwanda pamoja na uwekezaji wa hoteli ili kuweza kuinua uchumi wa mkoa kwa kufuata taratibu.
Kwa hiyo Mtwara ni strategic area kwa uwekezaji mkubwa na mdogo. Kwa hiyo tunataraji pengine hivi karibuni watajitokeza wawekezaji wanaotaka kuwekeza katika viwanda vikubwa vya mbolea, kwa sababu mali ghafi iko hapa Mtwara na viwanda vya kutengeneza plastic, vifaa vya plastic, kwa sababu mali ghafi kubwa ya gesi iko hapa. Tunawezesha, na hivi sasa sisi tunatengeneza master plan ya Mtwara Mikindani. Tumeshatenga eneo kabisa kwa ajili ya viwanda mbalimbali. Kwa hiyo masuala ya ardhi ya uwekezaji wa viwanda vyote vinavyotakiwa kuja Mtwara hayatakuwa na tatizo tena, kwa sababu tumewekea umuhimu katika maeneo haya tunayotengeneza ya master plan. Tunayo ardhi ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda hapa.
Tayari baadhi ya wawekezaji wameanza kujenga viwanda pamoja na hoteli mbalimbali kutokana na ujio mkubwa wa wageni, lakini pia ongezeko la ukuaji wa uchumi wa mkoa kuonekana kukua kwa kasi kutokana na ugunduzi wa nishati ya gesi pamoja na mafuta. Joseph Mpangala, Star TV.